오빠, 그럼 우리 언제 또 볼 수 있어?
우리 시간을 좀
Hatimaye sasa mtazamaji, ni katika episodi ya 15 tukiwa tunaelekea elekea ukingoni. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer.
오빠랑 바다 보러 가자.
Tafadhali hebu leo mtazamaji, tafadhali bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele.
말할 건 우리 지영이랑
Naomba share video hii mahali, na nitashukuru kama utanipa like yako pamoja na comment yako pia. Unaitwa nani wewe, unaitazama sinema hii ukiwa wapi?
였어?
Shoutouts kwa kila mtu ambaye anazaliwa mwezi wa 7.
딸이 새끼 때문에.
Hata mimi pia nazaliwa mwezi huu wa 7 tarehe 31. Wewe birthday yako ni lini? Basi nifahamishe kwenye comment au tutumie kwenye grupu na tutakutakia heri ya kumbukizi siku ya kuzaliwa kwako.
할 수 있다면 최대
Wanafunzi, leo tutazungumza kuhusiana na swala linaloitwa separation. Hatua hii ni hatua ya mwisho katika mahusiano na hakuna anayeipenda.
우린 그 이별을
Si vyema unapoachana na mtu iwe kana kwamba unaachana na mtu kwa sababu yako wewe mwenyewe. Fikiria pia yule mtu.
자, 여기서 제가 질문.
Profesa akamwambia, unapotaka kuachana na mtu muite, mzungumze pia na hakikisha anaelewa kwa nini mnaachana.
어떤 걸까?
Huwezi kujua, kunaweza kutokea sababu au maelewano na mkarudiana.
먼저 스스로 충분히 생각하고 또 생각,
Katika yale maelezo ya profesa anasema wakati mwingine unapofanya kitu usifanye tu kwa sababu unajisikia kufanya hivyo bila kujali hisia za mwingine.
그리고 상대하게
Ukiachana na mtu sawasawa, yani vizuri, basi unaweza kuanza vizuri katika mahusiano mengine mapya.
전화, 문자로
Kwa hiyo binti huyu anaitwa Jianga akamuita ex wake anaitwa Junyuk, akaamua kuzungumza naye.
삐져.
오빠한테 할 말이 있는데
Anasema nimeamua leo nikuite, nataka tuzungumze, sikutaka tuzungumze kwa njia ya simu.
게 맞는 거.
뭐
Junyuk akaanza, aha,
반성 좀 했냐?
umewaza labda pengine turudiane, sio?
이별을 마음먹었다면
Hapa tunaisikia sauti ya profesa kwa mbali inasema, wakati mwingine watu wengine basi wanapokuwa katika mahusiano huwa wanadhani wao ndio wanaendesha kila kitu.
앞으로
Yani kwamba wewe unaishi bila, yani kwamba bila ya wewe yule mtu kama hataweza kuishi tena.
사랑
Sasa binti akamwambia hapana, nimeamua tu nikuite kwa sababu nataka nikuelezee.
덕분에 좋은 추억도 많아.
Unajua tulipoingia katika mahusiano ndio kipindi cha awali ama cha kwanza ambapo mimi nimewahi kujisikia kuwa napendwa na najaliwa zaidi katika hii dunia.
우리 헤어지자.
Sikuwahi kujisikia kamwe hisia kama hizo.
뭐라고?
여기
Binti kijana akasema hapana, haiwezekani.
이제 그만.
Akamwambia ni kweli. Akamwambia lakini sasa vitu ni tofauti kidogo.
응.
Nataka nikushukuru sana.
미안.
Kwa kweli ulifanya nijisikie furaha sana.
너 나 없으면 안 돼.
Kijana akamwambia sasa unasubiria nini? Tuliendeleze basi.
오빠 사랑 안 해.
Binti akamwambia hapana, mazungumzo yetu ya leo hayahusiani na hilo la kwamba tuliendeleze au vipi. Kijana akaanza kudata.
너 후회 안 할 자신.
Akamwambia sasa umeniitia hapa kitu gani?
너 나 잘못했다고 받아달라 때 너 안 받아준다.
Kashabadilika tayari. Umeniita hapa unichore au ndio unamaanisha nini sasa? Umeniitia hapa nini nakuuliza? Umeniita hapa ili tuachane? Binti akatikisa kichwa.
그래, 알았.
Kwambia sawa. Fanya unavyofanya.
얘기 다 끝난 거지?
Unadhani kwamba wewe unaweza ukaishi bila mimi wewe? Akainuka. Binti alimuita vizuri waongee. Mwamba sasa si anajikubali sana. Akasema yani siamini.
안 해.
Siku hizi unajifanya sana unajua wewe.
잘 살 수 있을 것 같아?
Kwa hiyo sasa unadhani kwamba ukiachana na mimi hivi kama mtu kama wewe nani atakayekutaka wewe? Basi akamtamkia maneno mabaya sana. Sasa yule si hajafundishwa. Unajua ndio maana unapodate na msomi vitu vinaenda kisomi kisomi.
여러분
Vijana wanafundishwa vitu hivi chuoni. Ndio maana wako tofauti sana.
익숙해지지 과정을 잘
Binti aliushika moyo wake namna hii. Akabidi kwanza kupiga fundo la kahawa.
인생에
Kwa profesa anasema wakati mwingine unaweza kujaribu pia kuzungumza na mtu lakini yule mtu asikupokee namna hiyo.
을 위해
Sasa anasema leo nataka niwape assignment.
그러니 지난
Kila mtu atakaa hapa mbele na partner wake.
부끄러울 일도 아니죠.
Na mtazungumza. Mmoja awe anataka kuachana na mwenzako awe hataki muachane.
예, 단단해지고
Sasa katika mazungumzo yenu jaribu kujisikiliza wewe mwenyewe na mwenzako anavyozungumza, na muone ikiwa basi katika hatua hiyo ya separation mtajikuta mmeachana ama mtapata suluhu.
이별 상황 그런 이야기를.
Tunaanza na nani?
지영 학생 나와볼래요?
Basi kidogo akamtaja Yeonwoo. Vipi, labda unaonaje ukija wewe?
자,
Kidogo akaona yule anashangaa shangaa, akamwambia basi Jianga aje hapa pamoja na Yunso. Basi wakasogea hapo mbele.
상황은 자유. 한 명은 헤어지고 싶은 상황,
Kama nilivyosema, mmoja awe anataka kuachana, mwingine awe bado anataka mahusiano yaendelee.
아는 상황. 봐요.
Haya, anzeni.
헤어지던지 안 헤어지던지.
Hakikisheni mnatafuta suluhu.
Wakiwa pale mbele, Yunso akasema, Jianga,
군대 가.
mimi naelekea jeshini.
군대? 그게 갑자기?
Unaenda jeshini?
그동안
Mbona imekuwa ghafla? Akasema hapana, haijawa ghafla.
앞으로 네가 엄청 행복했으면 좋겠어.
Ni kwamba tu sasa nimeona ni wakati wangu umefika. Basi binti akamuuliza, kwa hiyo nilitaka tuzungumze kidogo, na hasa tuzungumze kuhusu uhusiano wetu.
네, 했으면 좋겠어.
Binti akasema nimekuelewa.
별로 안 좋아하는구나.
Ulikuwa unataka tuzungumzie nini kuhusu uhusiano wetu?
네가 힘들까 봐.
Akamwambia mimi sidhani kama ingefaa tu, yani sidhani kama ni sahihi wewe uendelee kunisubiri.
그래도 거랑은 너무 다르잖아.
Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu huko nakoenda huwezi kujua nini kitakachoenda
기다리지
그거 다 들어줘도 그건 싫어.
kutokea. Binti akamwambia lakini mimi bado nakupenda, siwezi kujua nini kitakutokea, lakini niko tayari kukusubiri.
도 아니고 아니 넘어.
Akamwambia huwezi kujua, labda naenda miaka miwili, mitatu, mitano, je, wewe utaendelea kukaa kuningojea?
나 군대 제대하고 나서도 좋아해 준다면, 우리 서로 좋아하면,
Nisingependa kukupotezea muda. Ndio maana naonelea ni vyema kama kuna uwezekano wewe uendelee tu na maisha mengine.
응? 나 그때까지도 좋아.
Kwa kweli binafsi nilikuwa naona umuhimu wa kuwa na wewe, lakini naona sasa hii ni safari ambayo inalazimisha sisi tutengane.
이 절대 안 변할 거.
Binti akamtazama akamwambia basi nashukuru tumeelewana.
아,
Binti akamwambia hapana, hatujaelewana.
보다 좋은 사람이 어딨어.
Nimesema mimi bado niko tayari kukusubiri.
나 진짜 기다리지 마.
Una uhakika kwamba unataka tuachane?
너 진짜 나랑 헤어져.
Nataka kusikia majibu yako sasa hivi. Una uhakika unataka tuachane? Kijana akatikisa kichwa, hapana.
아니,
Hapana, sitaki tuachane.
나 진짜 너랑
Basi ni sawa ikiwa utanisubiri. Niko tayari, hatutaachana.
기다려줘.
Hata mimi nakuhitaji pia.
이별 실패!
Vizuri sana, tuwapigie makofi.
아, 지영 학생 너무 잘하는데.
Nafikiri mmefanya vizuri sana, presentation yenu imependeza sana. Haya, tuwaite wengine sasa.
주원, 은솔 커플 한번 해봅시다.
Nafikiri aende hapo Hanjun.
준호랑
Hanjun nenda hapo na Juan.
하고 싶은데요.
Basi Yunso akasema, lakini kwani mwalimu, lazima tuende watu ambao tunafahamiana?
감정이입이 더 잘 되고.
Kwani tusingechanganya changanya kidogo jamani?
짐 좋아요.
Nafikiri wazo lako ni zuri sana.
하면 둘은 마지막에 하는 걸로.
Hanjun nenda hapo na Juan, tunataka kuwasikia na nyie.
주원이랑 하준이가 하면 되겠네.
Juan, unanisikia lakini? Nenda hapo na akasema Hanjun akaanza, lakini mwalimu kwa nini unichague mimi?
금방 하지 뭐.
Basi unaambiwa Juan, hebu twende tumalize haraka haraka bwana, atakage kuremba yule dada.
아, 적극적인 거
Profesa safi sana, napenda sana jinsi ambavyo Juan anajiamini. Wakaenda wakaketi kwenye kiti. Haya, anzeni.
동일합니다.
Mmoja anataka, mmoja hataki. Haya, nafikiri mtafanya vizuri.
네. 우리 헤어지자.
Hanjun, mimi nataka tuachane.
그래, 그러던가.
Juan haina noma, fresh.
아, 제가 그렇게 얘기했
Sijasema mmalize namna hiyo haraka haraka.
이러려고 상황한 게.
He, yani nyinyi mnaingia tu hapo, mimi nataka tuachane, haya poa tu. He, nyinyi mna shida gani? Hebu kaeni hapo, nataka iwe vizuri.
오케이. 자,
Jaribu kutoa hisia zako.
하준은 두 사람 모두
Tumia busara, tumia hekima, tuliza kichwa.
죄송합니다.
Muelezee mwenzako moment mlizokuwa pamoja na mpaka sasa ilipofikia.
그냥 예. 자, 주원 학생.
Na hakikisha anajua kwa nini unataka muachane.
그냥 이별할 때도 충실해 봐요.
Kwa hiyo usikimbilie tu kusema kile unachotaka wewe kwa sababu ndivyo unavyojisikia.
잘해야 되지.
Nimewafundisha kwamba lazima umfikirie mwenzako pia.
조금만 더 성의 있게.
Usifanye kama vile wewe tu unavyojisikia, basi ukishajisikia vizuri mwenzako si kitu.
차주원, 우리 그만하자.
Akamwambia Chajuon, mimi nahitaji tuachane.
그만하자니.
갑자기
Binti akamwambia mimi sikuelewi.
아니야.
Sasa binti akizungumza hivi anakumbuka jinsi walivyoachana siku ile. Binti alimjibu akamwambia mbona imekuwa ghafla sana?
나도 한때는 우리가 특별한
Si kwamba eti imekuwa ghafla sana.
세상 사람들이 다 해.
Nimejitahidi, nimetumia juhudi na bidii kila mara kupigania ili penzi letu.
근데 결국 우리도
Sasa kijana anaingia mbali sana kwenye hisia, yani ndani sana. Akaanza kusema unajua mimi na wewe hatukuanza hapa.
알아듣기 쉽게 말해.
Nakumbuka hata mimi hatukuanzia hapa.
내 이유가 뭔데?
Tumetoka mbali sana.
계속해서 만날 자신이
Ikiwa unakumbuka, nafikiri ni vizuri tuzungumze lugha moja. Akakumbuka walivyokutana mara ya mwisho, wakati ambapo basi Taijin naye alikuwa amepita hapo
지금
없지.
siku hiyo. Akamwambia nimepigania ili penzi kwa muda mrefu sana.
우리는 안 맞는다는 거.
Kwa bahati mbaya sioni kama wewe unapambana.
10년을 만났는데
Basi Juon akamwambia, unadhani kwamba umepigania penzi lako vizuri?
나한테 다 맞.
Jamaa akamwambia ndio. Akaanza kumkumbusha.
아니라 노력.
Akakumbuka walipokuwa wakizungumza mara ya mwisho, kijana alipomuona amepita mshikaji mwingine na alipomuuliza mbona umebadilika baada ya huyu jamaa kupita.
너한테 어떻게 해야 되나?
Ndio binti anamuuliza, hivi nikuulize, umewahi hata kutaka mimi kujua hata kutaka kujua mimi najisikiaje hisia zangu kwako?
최선을 다 하자.
Akamwambia, unataka kuniambia sijawahi kutamani kujua?
어, 널 위해서야.
Akamwambia, ah, umerudia tena pale pale kwamba unadhani kwamba ili penzi ni lako mwenyewe.
어, 생각하잖아.
Hata na mimi nakuwa niko kwenye mahusiano pia. Akamwambia, kwa hiyo sasa hapo darasani yani kila mtu anatazama tu, ni presentation hiyo.
만나면서 내가 마음인지
Akamwambia, sikiliza nikwambie, ikiwa tutaendelea namna hii sidhani kama tutawahi kuja kuelewana mimi na wewe.
본 적은 있어?
Maana yake muda wote ni kama unajifikiria wewe mwenyewe tu.
난 언제나 너가 우선이야.
Nafikiri utakuwa unakosea.
항상 너.
Si kwamba mimi najifikiria mimi mwenyewe tu.
아니,
Mimi naona wewe ndio unajifikiria wewe mwenyewe tu.
생각하는 척 다 너를 위한 거였잖아.
Juon akamuuliza, una uhakika? Mbona haujawahi hata kuniuliza napenda nini au unataka nini? Binti sasa ana hasira za karibu. Kikambana.
저 그냥 얘랑
Mwalimu bana, mimi siwezi kuendelea tena. Mwalimu akasema ni sawa, mnaweza kuishia tu hapo. Haya basi mrudi mkaketi. Inaonekana hii ya kwenu imeshindikana. Basi ndio hivyo, hakuna cha makofi wala nini. Katika kundi lao, grupu lao, wao ndo walishindwa kuendelea.
마지막. 자, 다음은.
Haya, nafikiri tumefanya vizuri leo. Asanteni kwa wote mlioshiriki kipindi. Kesho tena. Han Yusol baada ya kumuona sasa Juon yuko hapo pembeni na hayuko sawa, yani jinsi walivyofanya presentation yao, kama vile binti yuko mbali sana kwa hisia, kama ana hasira kidogo, akaamua unaona Kang Jiang anamuita, wakaanza kwenda kuteta umbea. Akasogea hapo pembeni.
무슨 일인데?
Huyu vipi leo? Mwenzangu naelewa. Basi unaambiwa Juon akapiga meza. Acheni umbea bwana, twendeni tukafanye karaoke. Basi mtazamaji, walielekea moja kwa moja mpaka katika sehemu ya ukumbi fulani kwa ajili ya karaoke.
가사 봐. 감성 터지네.
그니까.
Basi
오늘 두 사람 상황극 보다가 나까지
Jiang pamoja na Yunso wakaanza kusema, naona leo wanaimba wimbo wa hisia sana, sijui kitu gani kimempata huyo.
뭐를?
왜 못해?
Na mimi nashangaa sijui hata nini kimempata.
오늘 보니까 둘이 당장 뽀뽀라도 할 기세던.
Fikiria mtu angeweza kupata ile nafasi kuitumia afanye mambo yake yakae, lakini akaona aibu. Basi binti alikuwa hapo mbele anaimbaimba karaoke.
안녕, 은수.
Kidogo ikaingia email kwenye simu ya Han Yusol, imetumwa na Sorok.
이렇게 매지만
Jamaa akamwambia, bana, nimeona leo nikuandikie barua pepe. Naomba samahani sana, naomba unisamehe kwa mambo yote ambayo yamejitokeza.
전하고 싶었어.
Binafsi yale niliyoyafanya nimegundua nimekosea sana.
용서해주지 않아도 네 마음
Sikupenda kamwe kuziumiza hisia zako. Kwa hiyo naomba samahani, sio jinsi ambavyo niko mimi, yani itakuwa umenielewa tofauti tu.
뭔데?
Sasa mwenzake Kang Jiang akamuuliza, nani huyo?
미안하대요.
Akasema Sorok amenitumia email, anaomba msamaha.
잘됐다. 답장할 거야?
Basi Juon akasema afadhali hata kuna mtu akili zake zimerudi. Basi ndio hivyo, unaona sasa Han Yusol amefurahi sana. Basi Kang Jiang naye alipanda hapo juu kwa ajili ya kufanya karaoke kidogo.
좋댄다.
Yaani leo anaonekana ana furaha sana. Huyu kashapata mwenzieni.
하니까 속은 좀 후련하죠?
Mimi itabidi nitumie muda kidogo kwa ajili ya kutafakari kwanza kuhusiana na mambo jinsi yanavyokwenda.
완전
맞지.
Siwezi kuharakisha tu ghafla ghafla nikaanza kuingia kwenye mahusiano.
금방 잊을걸요?
Lakini mwenzetu inaonekana kabisa
이마준한테
ana vitu vingi sana kichwani. Akasema lakini Juon anakumwambia, lakini si mbaya, atakapohitaji msaada wetu tumsupport.
무서워.
Au wewe mwenyewe unaonaje?
그래서 말하기 싫었는데.
Basi ni sawa. Basi walipokuwa wakipiga story ikawa hivyo.
아직 하준 오빠.
Han Yusol akamwambia, lakini mlikuwa mmependezea sana pale darasani leo.
아마도
Sijui kwa nini ulikatisha.
그럼 언니 그러지 말고
Mimi nafikiri wewe umekata tamaa haraka.
아요.
Mimi nakutia moyo. Huwezi kujua yule kijana bado anakupenda, tafuta muda ukae naye mzungumze.
이미 우리
최소한 서로 쌓인 거 풀 수.
Basi Juon akamwambia, lakini tuzungumze nini? Akamwambia, sasa wewe mpaka darasani umeshafundishwa, umesahau kwamba wewe ndio ulikuwa mshauri wangu.
막상 이렇게 사과받은 마음이 좀 후련한 거.
Ni vyema mkae mzungumze tena. Kama ilishindikana mara ya kwanza, unajaribu tena mara ya pili. Hiyo itaonesha kwamba na wewe una nia njema na hayo mahusiano. Basi hii ikawa kama imemuingia Juon kichwani. Hapo mbele unaambiwa Jiang yuko busy tu.
아, 노래 너무 많이 불렀나 봐.
Baadaye walienda kula, Wakapiga story sana.
먹으러 가자.
Jamani, leo ilikuwa nzuri sana.
갈까요?
Au nyie mnaonaje?
근데
Mimi mwenyewe nimeenjoy.
왜요, 언니? 같이 엽떡 먹.
Sio wewe mwenyewe, hata mimi pia nimeenjoy.
아니, 나 갈 데가 있어서.
Lakini mbona wewe ukuimba? Han Yusol anasema mimi kuimba siwezi. Basi wakawa wanacheka tu.
이따 얘기해줄게.
Basi hapa kwa sababu mara ya mwisho ulimuona Han Yusol pamoja na Juwon wanaongea wakati Kang Jiang anaimba karaoke, walikubaliana kwamba huyu binti utakumbuka alikuwa anamshauri kwamba basi ataenda kuongea na ex wake.
화이팅!
Ndio sasa ameenda kukaa pale pale ambapo mara ya mwisho aliachana hapo na boyfriend wake. Akaagiza bia, akawa amekaa hapo anasubiria huyo boyfriend aje. Mtazamaji, unaona hiki kinachofanyika hapa? Hizi ni zile baa ambazo yani hapo ndani wanafanya brewing hapo hapo. Yani hiyo pombe haitoki kiwandani, inatengenezwa hapo hapo ndani. Na hii kitu nafikiri Afrika ndo inakuja kuja. Ukienda pale Arusha, ukifika A Mall unapata sehemu moja wanaita Twiga Beer. Wao wamekuja kuileta hii teknolojia hapa. Yani ni baa ambayo bia zao zinatengenezwa hapo hapo. Yani kwamba kunakuwa na kiwanda kidogo umo ndani ambacho chenyewe kinazitengeneza. Kwa hiyo ukienda yani pale unapata kitu fresh pale pale. Sio habari ya kunywa bia ambayo imetoka huko imekuja na magari ya mzigo. Hapana, hii ni fresh beer na ziko za aina mbalimbali na ladha mbalimbali. Haya basi, hapa naona hicho kitu nimekiona. Na sasa unaona binti alimsubiri kijana muda mrefu akadhani haya. Wakati anatoka anakutana naye mlangoni. Sasa je, penzi litarudi au itakuwaje? Haya basi mtazamaji, tukutane kwenye episode ya mwisho ya 16 ambayo inafuata hivi punde.